Grace Kuni na nyuma ya kamera niko na Dennis Mtima, tukiwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuweza kupata maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na kile ambacho alikifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupitia siku ya jana ambayo ilikuwa ni maadhimisho ama kumbukumbu ya miaka 56 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo iliasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenzake Abeid Amani Karume. Na hapa basi tuko kwa ajili ya kuweza kuzungumza ama kupata maoni kutoka kwa wananchi.
Naitwa Noel Lukanuga, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Ni kweli tumesikia taarifa kuwa Mheshimiwa Rais ameweza kutoa msamaha kwa wafungwa ambao wako katika magereza mbalimbali. Ni kweli ni jambo zuri na jambo la msingi na la kiungwana. Tunafahamu kuwa ni kweli kwa mujibu wa sheria mtu anapokuwa amefanya kosa huwa anafungwa. Lakini kupitia nafasi ambayo alitoa Mheshimiwa Rais ni jambo jema. Kikubwa zaidi tuendelee kumwombea ili mwisho wa siku aweze kuwa na huruma kuweza kuwaombea wale kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nitoe wito kwa wale ambao walipata nafasi kuwa ya kuachiwa na Mheshimiwa Rais, ni jambo jema wanaporudi uraiani waendelee kutenda matendo ambayo yanampendeza Mungu. Maandiko naweza nikasema kuwa kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Na imani baada ya kupata msamaha huu watakuwa wamejifunza vingi. Kwa hiyo ni wakati kwao kuweza kutorudia ili mwisho wa siku yasijirudie yale ambayo yaliyotokea.
Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea na maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na suala la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuwasamehe wafungwa. Na hapa nimekutana na mwananchi mwingine, yeye aweze kutuambia nini maoni yake kuhusiana na msamaha ambao umetolewa na rais. Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Pembe.
Unazungumziaje suala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa msamaha kwa wafungwa?
Nalipongeza hili jambo. Hili jambo lina pande mbili. Kwanza, rais anachokifanya kimeshafanywa na marais wengine, lakini yeye katika watako utawala wake uingie, tumeona amekuwa akiachia wafungwa wengi. Ili mimi nampongeza kwa hilo, kwa sababu kwa maana gani? Wale watu wameshatumikia kifungo labda sehemu kubwa wakiwa magereza. Kwa hivyo kwa vyovyote vile kuna vitu ambavyo watakuwa wamejifunza, sasa nao wanatakiwa watoke kwenye jamii ili nao waje kulijenga hili taifa. Isijengwe ile dhana kuangalia tu baadhi wanaotoka huko labda wanakuwa wanakirudia makosa, lakini kuna wengine ambao wanahitaji msamaha ili kutokana na walivyojirekebisha kama gerezani bado waje kuisaidia jamii. Kwa hiyo nampongeza sana rais kwa jambo hili, na bado tuangalie kwenye misamaha zaidi ya wafungwa na wengine na wengine, ili kwamba tuitengeneze jamii, tuitengeneze Tanzania pamoja, ambayo nina imani kwa kipindi ambacho amekaa magerezani amejifunza mengi. Kwa hiyo mchango wao bado unahitajika kwenye jamii.
Mimi naitwa Asmani Ali, Mtanzania kutoka wilaya Hai. Lakini kwanza kabla ya yote ya bwana Mheshimiwa Rais, kabla ya kufanya huu msamaha, kuna kitendo alinisaidia cha kurudisha ardhi yangu. Mungu amzidishie umri. Kuhusu msamaha wa rais, ni ubinadamu anavyojali wananchi wake. Ana mahaba, ana mapenzi, alafu ni mcha Mungu. Ndio maana hata ile gonjwa la corona lilipokuja, ameelekeza sisi wa Tanzania tumwombe Mungu, maana Mungu ni wa wote. Kwa sababu hata nakumbuka kauli yake aliniambia Ikulu wakati fulani kwamba kuna kitu Nabii Nuhu alimwambia Mungu kuna kitu hajakiumba. Nikamwambia nini rais? Akaniambia upendo. Ni kweli upendo Mungu hajaumba, maana unaweza kuwa mwema lakini ukachukiwa tu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, aendelee hivyo hivyo kutajali wa Tanzania. Ukiangalia sasa hivi wajasiriamali wanauza vyakula mpaka Ikulu kwa vile vitambulisho. Ule ni uhuru wa hali ya juu sana. Ni uhuru wa hali ya juu sana, mheshimiwa mwandishi wa habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.